Katika jitihada za kuyalinda mazingira na kuepusha athari za mabadiliko ya tabia nchi, hamasa ya upandaji miti imeendelea kuhimizwa, ambapo kwa kata za wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam imependekezwa kuwa ni vyema zikatenga maeneo ya vitalu vya miti. Ni rai ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe aliposhiriki ufunguzi wa kitalu cha miti kilichoanzishwa na taasisi ya utunzaji wa mazingira ya ECCT iliyopanda zaidi ya miti 1,000 kwenye kitalu ili baadaye ipandwe kwenye fukwe mbalimbali za Dar es Salaam.
Utunzaji wa fukwe unaelezwa kuwa muhimu hususan ukishirikisha taasisi na watu mbalimbali katika kusafisha na upandaji miti, na ikielezwa ni nyenzo muhimu katika kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Kampeni ya Kijanisha Fukwe Zetu imelenga kupanda miti 20,000 kwa ukanda wa fukwe za upande wa Kinondoni na Dar es Salaam kwa ujumla. Na katika kitalu tutakachozindua siku ya leo tumeotesha miti 1,000 na miti 270 iko tayari kwa ajili ya kupanda. Wito wangu kwa wadau wote wa mazingira, tuendelee kuhamasisha suala la ushiriki wa shughuli za utunzaji wa mazingira katika jamii zetu, hasa upandaji wa miti.
Mabadiliko ya tabia nchi yana athari kubwa sana kwa wananchi. Moja, hali ya hewa inabadilika. Lakini mbili, hata hali ya mvua kwa ukawaida wake inabadilika. Lakini tatu, inakwenda kwa mazingira mbalimbali mpaka upatikanaji wa chakula, wazazi wanavyokula, watoto kujifungua wazazi. Ndio maana jambo letu la usafi tumeongezea na mazingira, na tumeanza kutengeneza hivi vitalu kwa ajili ya kuhakikisha miti inapatikana kwa ajili ya upandaji.
Katika kampeni hiyo maalum ya kupanda miti wilayani Kinondoni ina lengo la kuhakikisha miti milioni 1 imepandwa ili kufikia azma yake ya utunzaji wa mazingira ambayo wanaamini inaweza kuwa mfano kwa wilaya nyingine. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.